Inaitwa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can have the word, yes, but lack power.
Unaweza kuwa na neno ndiyo, lakini hauna nguvu.
You can have the commissioning.
Unaweza kuwa na kazi,
Your church has already commissioned you.
kanisa tayari lishakupea kazi, lakini uko na nguvu.
But do you have power? Jesus has commissioned this man.
Yesu amepea watu hao watu kazi, amewatuma nje,
He has sent them out. But there is one thing.
lakini kuna kitu kimoja:
Remain in the city until
bakini katika mji mpaka ule hadi.
hadi. Praise the name of the living God. So they are there in the city
Kwa hivyo wako pale katika mji na ile kazi
with the commission, with the word.
na lile neno,
They are ready, set for the mission.
wako tayari, wako tayari kuondoka, lakini kwa nini hawaendi?
But why are you not going? We are waiting.
Wanangoja,
We are waiting.
tunangoja.
The problem with the church today, they are not ready to tarry until.
Shida na kanisa leo, hawako tayari kungoja hadi,
To tarry until.
kungoja hadi.
Tell your neighbor until.
Mwambie jirani hadi,
Come on, speak louder. Tell your neighbor until.
ongea kwa sauti, mwambie hadi.
We don't know when.
Hatujui ni lini,
But he has said don't leave.
lakini anasema msiondoke,
But it's not binding you.
lakini hajawafunga.
If you feel like, you are delaying, you can go.
Kama unahisi kwamba unachelewa, wewe nenda.
Yeah? If you feel it's not coming soon, you can go. Nobody's binding you.
Ukihisi kwamba hakuji, wewe enda, hajakufunga.
The work of ministry is not a rushing thing.
Kazi ya huduma sio kwamba ni kukimbia, hapana.
No. Tarry until
Ngoja hadi
you are endowed with power.
wakati utakapojazwa na nguvu,
Because when that power comes, that's what will give you the boldness.
kwa sababu hiyo nguvu inapokuja, hicho ndicho kitakachokupa ujasiri, itakupa upako, itakupatia neema,
It will give you the anointing. It will give you the grace. It will give you the effectiveness to be able to be fruitful where you are going.
itakupa ule ukakamavu, ili ukapata kuzalisha mahali ambapo uko,
To be able to be effective where you are going.
ili ukapata kuweza pahali pale ulipo, pale mahali ambapo unaenda.
To be fruitful where you are going. Praise the Lord of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
We have a lot of believers that are not effective.
Tuko na waumini wengi ambao hawazalishi.
We have a lot of believers that are not fruitful.
Kunao waumini wengi ambao hawazalishi,
It is because they are power.
ni kwa sababu hawajajazwa na nguvu.
Church, you need the power of the Holy Ghost.
Kanisa, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
The moment you receive Christ Jesus,
Wakati unapompokea Yesu Kristo,
you need to be filled with the Holy Spirit.
unastahili ujazwe na Roho Mtakatifu,
Because when this Spirit comes in you, it's what will convict you of sin.
sababu huyo Roho anapokuja ndani mwako, ni yeye ndiye atakayekushawishi kwa ajili ya dhambi.
I was saying yesterday that you cannot have the power to overcome sin without the Holy Spirit.
Nilikuwa nasema jana, hautakuwa na nguvu za kushinda dhambi bila Roho Mtakatifu.
You will be in church, but you are a fornicator.
Utakuwa kanisani, lakini wewe ni mzinzi.
You will be in church, yet you are still a witch.
Utakuwa kanisani, wewe ni mchawi.
You will be in church, you are still a liar.
Utakuwa kanisani, wewe ni muongo.
You will be in church, yet you are still doing all these worldly things.
Utakuwa kanisani, wewe unafanya haya mambo yote ya dunia, na hakuna kitu ndani mwako ambacho kinakushawishi.
And there is nothing that is convicting you. But when the Spirit comes in you, He's the one that will convict you of sin.
Lakini wakati Roho wa Mungu anakuja ndani mwako, yeye ndiye atakayekushawishi kwa ajili ya dhambi.
He's the one that will guide you.
Yeye ndiye atakayekuongoza.
Why is the church now moving without direction?
Kwa nini kanisa linasonga bila mwelekeo?
The church is now being led by the government instead of the government being led by the church.
Kanisa sasa linaongozwa na serikali badala ya serikali kuongozwa na kanisa.
You can see how pastors are celebrating when they have been invited to State House.
Unaona vile wachungaji wanasherehekea jinsi wakati wanapoalikwa katika ikulu.
It's like they are going to meet God. Do we still have men that can be bold enough and to tell Mr. President, repent?
Kunao wale watu ambao wako na ule ujasiri na kumwangalia rais na kumwambia kwamba rais, tubu, Yesu anakuja.
Jesus is coming. Do we still have bold men of God
Tuko na wale watu ambao ni wajasiri, watu wa Mungu ambao hawatajali yale matokeo, hawajali chochote, hawawezi wakabebwa na pesa,
that will not care about the consequences? They will not care about anything. They are not carried with money. They are not carried with
Sababu wengi wanaweza kuwa hawako sawa.
It is democracy that says me wengi wape.
Ni sheria ndiyo inayosema wengi wape, lakini sio Mungu.
But it's not God. Majority can still be wrong.
Wengi wanaweza kuwa bado wako sawa, kwa sababu Biblia inasema ni nyembamba ni njia inayoenda uzimani,
Because the Bible says narrow is the path that leads to life. And just but a few can find it.
na ni wachache wanaoipata.
Where are believers today that still desire to operate in the power?
Waumini wako wapi leo ambao bado wanatamani kufanya kazi katika nguvu?
Where are believers today that can still operate in the Spirit of God?
Wako wapi waumini ambao wanaweza fanya kazi katika Roho wa Mungu, ambao wanatamani wajazwe?
That still desire to be filled? Because when the church is filled with the power of the Holy Ghost, the witches will not rule over the church.
Kwa sababu kama kanisa limejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wachawi hawatawaongoza.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Today's church is being led by the witches.
Kanisa la leo linaongozwa na wachawi.
Today even the sorcerers have collars.
Hata waganga wako na makola, wako kwa madhabahu,
They are on the pulpit preaching God.
wanahubiri Mungu.
Which God?
Mungu mgani?
But because the church is weak,
Lakini kwa sababu kanisa ni dhaifu, kanisa limepofuka,
the church is blind, the church is without power,
kanisa halina nguvu,
they cannot detect that.
hawawezi wakatambua hayo.
Bwana Yesu asifiwe church.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe church.
Bwana Yesu asifiwe.
If there is what the church needs now,
Kama kuna kile ambacho kanisa linahitaji leo ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit. Is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
When He comes in you, He will give you the power to live a holy life.
Wakati anapokuja ndani mwako atakupatia nguvu uishi maisha matakatifu.
When He comes on you, He will give you the power to overcome the devil.
Anapokujia atakupatia nguvu ukapata kumshinda shetani.
When He comes on you, He will give you the grace to be fruitful,
Anapokujia atakupatia neema uwe uzalishe, ufanikiwe.
to be successful. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I pray for you in the name of Jesus that may you be filled with the power of the Holy Ghost.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba ukapate kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
When He comes on you, there are people will not understand you, because the things you are doing, they are not ordinary.
Anapokuja kwako, kuna watu ambao hawatakuelewa, kwa sababu vitu ambavyo utavifanya havitakuwa vya kawaida.
The way you are talking, you are not talking like an ordinary man.
Jinsi utakavyoongea, hautakuwa unaongea kama mtu wa kawaida.
The way you perceive things is not like an ordinary man.
Jinsi unavyofanya vitu si kama mtu wa kawaida, kwa sababu mtu ambaye si wa kawaida anaishi ndani mwako.
Because someone of extraordinary is now living in you. Tulikuwa na crusade pale, nikaambia watu mvua ilikuwa inanyesha sana kila jioni mingi. Nikaambia watu we are addressing the heavens. Tuliombea anga.
Kaambia watu tunaongelesha mbingu,
We are addressing the heavens.
tunaongelesha mbingu.
Na kuanzia next week mtaona mvua. Unless mwingine aiongeleshe mahali. Mimi nilishika mpaka leo.
Amina.
Nani ameona manyunyu kwa crusade?
Hakuna.
Lakini before crusade kulikuwa kunanyeshaga.
Yes.
Nini ilifanyika? Nyinyi mnajiuliza kweli? Nini ilifanyika? Siku ya kwanza ilikuja wakati tunataka kuanza. Ilikuja ambia watu shika sako, ongelesha hiyo. Wengine wakaniangalia, nikaona tu vile wananiangalia. Siwezi funga vyombo nihamie mvua. No, unless si Mungu.
Pengine kama sio Mungu.
Mimi nimelipa vyombo 3000 na nifunge ziwekwe ati mvua inanyesha. Hii mvua ni ya Mungu na mimi ni wa Mungu na hiyo kazi ni ya Mungu. Yeah. I address the heavens.
Inaongelesha mbingu.
Once you get to understand who you are,
Wakati utakapoelewa kwamba wewe ni nani,
you will start operating as such.
utaanza kufanya kazi jinsi unavyojua.
But because the enemy has held your understanding,
Lakini kwa sababu shetani ameshikilia kuelewa kwako,
he wants you to still think that you are weak.
anataka ukapata kuelewa kwamba bado wewe ni mdhaifu.
He still wants you to think that you are powerless.
Bado anataka ukapata kujihisi kwamba hauna uwezo.
He still wants you to think that you are a nobody.
Anataka ukapata kufikiria kwamba wewe sio mtu, lakini nimetumwa na Mungu kuongea nawe kwamba wewe sio kwa wewe hati huna nguvu,
But I'm sent to God to speak to you. You are not a nobody. You are not powerless. You are not fruitless. You are not barren.
ati wewe ni tasa.
God abides in you through his Spirit.
Mungu anakaa ndani mwako, ndani ya roho wake, na kwa sababu anakaa ndani mwako, uko na nguvu, uko na ule uwezo kufanya makubwa.
And because he lives in you, you have the power, you have the capacity to do exploits. And that's why Daniel says that them that do know their God shall be strong and will do exploits.
Ndio maana Daniel anasema wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya makubwa.
Do you know your God?
Je, unajua Mungu wako?
And do you know he lives in you?
Unajua anaishi ndani mwako?
So because he lives in you, you have the grace to do exploits.
Kwa sababu anaishi ndani mwako, uko na ile neema kufanya makubwa.
And this year is a year of exploits.
Na mwaka huu ni mwaka wa makufanya makubwa, ni mwaka wa makubwa.
It's a year of exploits. I say it's a year of exploits.
Ninasema ni mwaka wa makubwa.
You will be fruitful.
Utakuwa mtazalisha, utakuwa na uwezo katika jina la Yesu.
You will be powerful. In the name of Jesus. We are not just ordinary men.
Sisi si watu wa kawaida tu, sisi ni watu ambao tuko kazi.
We are extraordinary men. And we are on a mission. Because we understand that the one we are carrying is greater than the one that is in the world.
Ni kwa sababu tunaelewa yule ambaye tunabeba ni mkubwa kuliko ambaye ako duniani.
He is greater than the most powerful witch doctor.
Yeye ni mkubwa, lakini
He is powerful than the most powerful sorcerer.
yeye ni ana uwezo, na yule mchawi ambaye ana uwezo kuliko yule, yeye ni wa kuliko bosi wako.
He is powerful than your ancestors. He is more powerful than your boss. Listen to this. He is even powerful than the US president.
Sikiza hii, yeye ni ana nguvu sana kuliko yule rais wa USA.
He is powerful and he lives in you.
Yeye ni mwenye nguvu, anaishi ndani mwako, na kwa sababu yeye ana nguvu na anaishi ndani mwako, wewe tena ni mwenye nguvu.
And because he's powerful and he lives in you, you are also powerful. You are powerful.
Wewe uko na uko na uwezo.
I say you are powerful. There is a time I was giving this example.
Kuna wakati nilikuwa napeana mfano huu.
Imagine God blesses you and you become the president, the driver, the personal driver to the president.
Wazia tu Mungu akubariki na uwe dereva wa rais.
So wherever the president goes, you are driving him. Eh?
Mahali popote ambapo rais anaenda unaendesha lile gari ukimpeleka.
How does it feel?
Unahisi aje?
Listen to this.
Sikiza hii.
Do you know you are not the president?
Unajua kwamba wewe si president, wewe si rais,
But the same honor that is accorded to the president
lakini ile heshima ambayo rais anapewa inapewa hata wewe unapewa.
is also accorded to you. Kwa sababu when he gets to the, you know, to those police officers, and they salute him.
Kwa sababu anapofika katika wale maafisa wa polisi
They don't first tell you, come out, you want to salute the president. They cannot.
hawakuambii kwamba toka ndani ya gari ili tukapate kumpigia rais saluti.
It is here the president.
Wanajua ni rais, kwa hivyo wanapiga saluti.
Even the inspector general will salute you.
Hata yule mkuu wa polisi anapiga saluti
Because the president is seated there and you are here.
kwa sababu rais ameketi hapa na wewe na uko hapa.
So the same honor is also accorded to you.
Kwa hivyo hiyo heshima tu wewe tena unapewa.
Listen to me.
Nisikize.
You being an ordinary man, but you are carrying an extraordinary.
Wewe kuwa mtu wa kawaida, lakini unabeba mtu ambaye si wa kawaida.
There is no traffic police that will ever stop you anywhere.
Hakuna jam ambaye itakusimamisha.
There is no traffic officer, however big they are, even when you didn't carry your driving license,
Hakuna yule ambaye ni, hata kama ni mkubwa aje, hata kama haukubeba leseni yako ya kuendesha gari, hakuna yule atakaye kusimamisha.
nobody will stop you. Instead of stopping you, wanaweka kamuti, they salute.
Badala ya kusimamisha, baraka ya ni wakupe saluti.
Na una license, hata pengine ili expire.
Naona hiyo cheti na pengine hata ilimaliza siku zake.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
That's the beauty of carrying power.
Hiyo ndio uzuri wa kubeba nguvu.
You know the president is power.
Unajua rais ni nguvu.
So when you are carrying power, you are a partaker in the power.
Kwa hivyo kama umebeba nguvu, wewe ni mshirika katika hizo nguvu.
Am I talking?
Je,
Am I talking to the people?
naongea na watu?
Ask your neighbor, are you carrying power?
Uliza jirani, unabeba nguvu?
Ongea kama mwenye power.
Na uongee kama mwenye nguvu.
Listen to this. I want you to ask your neighbor with the power.
Sikiza hii. Nataka uulize jirani yako na nguvu.
Are you carrying power?
Je, unabeba nguvu?
Bwana Yesu asifiwe. Now listen to this.
Sasa sikiza hii.
Imagine now the president is not even in the car. You was taking the president in the airport.
Wazia tu Rais hayuko ndani ya lile gari, umempeleka katika uwanja wa ndege.
President is flying abroad.
Yeye ako ndani ya ndege anaenda ng'ambo.
And then ordinary man is alone in the car.
Na sasa wewe mtu wa kawaida uko peke yako katika lile gari.
Do you think there is any traffic officer that can stop this man?
Je, unafikiria kuna polisi yeyote wa trafiki atakaye kusimamisha?
Eh? Mtu ameuliza wapi? But you know, the president is not in the car.
Lakini ujue kwamba rais hayuko ndani ya gari.
And listen to me.
Na nisikize.
There is no traffic that can ever catch this man.
Hakuna trafiki yote ambayo inaweza shika huyu mtu.
Before he passes, all the roads must be opened for him to pass.
Kabla apite, kabla apite barabara zote lazima ziwe wazi.
And I want you to know the president is not in the car.
Na unataka ujue rais hayuko ndani ya hilo gari.
Irafu ako ndani tu peke yake.
Ni Rafu peke yake ako kule ndani.
And listen to me. He's the only man that doesn't observe traffic rules.
Nisikize. Huyo ndio mtu mwenye haangalii sheria za barabara.
Every other person is driving from the left,
Kila mtu, watu wengine wote wanaendesha gari, lakini yeye anaendesha gari katikati ya barabara.
but he's driving in the middle of the road. Can either go in the right or left, however he wishes.
Anaweza enda kulia ama kushoto penye anataka.
Where it is written 80 kilometers per hour, he is at 150.
Mahali ambapo imeandikwa kilomita 80 kwa saa, yeye anaenda 150.
This man is wrong side and at a very dangerous speed. But instead of the police stopping him, he's anaweka kamuti anaangusha, anamwambia uko sawa mzee.
Huyu mtu anaendesha gari katika sehemu ambayo ni mbaya na katika hatari, lakini badala ya kusimamishwa ni kamuti kuwekwa na kupiga saluti.
Power exceeds power.
Nguvu hushinda nguvu.
Bwana asifiwe. Naongea na watu hapa kweli? Kwa Kiswahili mzuri wanasema nguvu zinazidiana.
Nguvu zinazidiana.
Now when the Holy Spirit is in you,
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako,
you have power that exceeds power.
uko na nguvu ambayo inazidi, uko na nguvu ambazo zinazidiana.
It's true that the witches have power.
Ni ukweli wachawi wako na
And they find you without Jesus.
wakikupata kama una Yesu wanakuweka chini.
They knock you down. Don't joke with these guys.
Usicheze na hao watu, watakuweka chini.
They put you down. They don't put you down.
Na kama hawatakuweka chini, utakuwa mwendawazimu.
You run mad. You are picking papers here and there.
Utaanza kuokota makaratasi hapa.
But if they meet the power that exceeds power, then their power becomes powerless.
Lakini ikiwa watakutana na nguvu ambayo inazidi nguvu, kwa hivyo nguvu zao zinafanyika kwamba hazina nguvu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to desire this power because it's coming on you today.
Nataka utamani hizi nguvu kwa sababu inakuja kwako siku ya leo.
You know, if you're a man that relies on witches and sorcerers and witch doctors and wizards, all those people, for your protection or your safety,
Unajua ukiwa mtu ikiwa wewe ni mtu ambao unaegemea wachawi, waganga, washirika kwa ajili ya kukukinga,
there is no day you will be safe.
hakuna siku ambayo utakuwa salama.
Because you will go to this sorcerer. I'm not saying you are a sorcerer, my brother.
Kwa sababu utaenda kwa huyo mchawi,
You will go to this sorcerer. They give you the protection.
watakupatia ile kinga.
And the man that wants to kill you, he goes to this
Na yule mtu ambaye anataka kukuua anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu mganga mwingine.
he goes to this sorcerer. And you'll find that the power this sorcerer possesses is much greater than that one.
Na anapata kwamba nguvu ambazo mganga huyu anazo ni zinazidi huyu mganga mwingine.
So this power will overpower your power.
Kwa hivyo hizi nguvu zitazidi nguvu hizi
You see what they knock you down.
na zitakuweka chini.
So there is only one higher power.
Kwa hivyo kuna nguvu moja ambayo ni ya juu.
There is only one higher power.
Kwa hivyo kuna nguvu moja ambayo ni ya juu.
It's the power of Jesus.
Ni nguvu za Yesu.
It's the power of